Tatizo letu, ndoto za siku hizi ni mbaya sana. Yaani ndoto za siku hizi ni mbaya. Unakuta mtu anaota, mchungaji, samahani, nimeota ndoto. Ndoto gani? Nimekimbizwa na bibi. Sasa unashangaa kijana unakimbizwaje na bibi? Eh? Yaani bibi kabisa anakukimbiza. Na wewe nikakimbia nikamshinda. Ala, ushinde kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna ndoto za ajabu mchungaji. Hizo ndoto, yani kuna ndoto nyingine hata ukitafasiri haina majibu. Hata kwenye Biblia haimo. Yaani ndoto, yani pasani akikueleza nikafika, nilipofika Kariakoo nikapita, nilipopita nikatua, nilipotua nikaingia hivi, nilipoingia hivi nikapotea, nikapotea nikajikuta, nikalala nikaamka. Sasa hiyo ndoto gani brother? Hata kwenye Biblia ipo. Lakini mwenzetu Yusufu aliota vitu reality na watu wakamtafasiria. Akasema ndoto uliyoiota brother, ya kwamba wewe utakuwa mtu fulani. Sikiliza, jitahidi kwenye maisha yako uwe na ndoto. Haleluya. Watu wote wenye ndoto lazima itokee ndio waondoke duniani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kijana asipokuwa na ndoto hawezi kufikia malengo yake. Ili ufikie malengo yako lazima uwe na ndoto. Hata kana kwamba kuna ndoto ya kuota, alafu na ndoto nyingine kama picha. Unaona maisha yako ya baadaye yatakuwaje? Maisha yako ya baadaye, mimi nitakuwa mtu gani baadaye? Mimi nitakuwa wa namna gani? Baada ya miaka 10 nitakuwaje? Lazima uwe na ndoto. Usipokuwa na ndoto utakuwa ni kipofu.